Ulikuwa wapi?
Baby, nilikuwa kwenye shughuli ya rafiki yangu.
Yaani shughuli hadi sasa hivi saa 7, shughuli gani za saa 7 usiku?
Baby, si unajua mimi tena ndo rafiki yake kipenzi. Kwa hiyo nilikuwa namsaidia baadhi ya vitu.
Oa, sikiliza. Mi kesho asubuhi kukikucha tunaambatana mguu wako mguu wangu hadi kwa dada yako nilipokuchukulia, nikamwambia ndugu yako anakuja saa 7.
Ah, baby, mwache kelele kwanza. Nilikuletea zawadi yako ile. Niliona imeisha kwenye kabati, nikakuchukulia nyingine.
So unachelewa sasa. Siku nyingine ukienda unawahi hata saa 3 2.
Sawa babe. Nisamehe. Napenda zawadi yako lakini.
Mm.
Ah. Nimekuja kukuaga hapa, nataka niende kwa dada. Kuna kesi yake moja hivi. Nafikiri sijai kuambia. Kuna kesi moja alikuwa anafuatilia sana. Kwa hiyo nataka niende nimsindikize mahakamani.
Oa, usinichanganye. Yaani mahakama gani inaruhusu mtu uende umevaa hivi?
Ni kifungu gani cha mahakama kimeandika huwezi kuvaa hizi nguo?
Oa, sikiliza, kama vipi twende wote, si mahakamani tunaambatana mguu wako mguu wangu, mimi na dada yako tunaenda tukaripoti.
Wapi na nani? Kufanya nini? Uko mahakamani tunajulikana washahidi wawili tu. Wanataka kwenda kuongeza kesi? Eh?
This man. Allah. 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 God have mercy upon us. Allah. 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 Jesus. Allah. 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 God have mercy upon us. Allah. Allah.
Nimekuletea chakula.
Ati sasa wewe umeenda usiku hadi ndo unarudi sasa hivi kweli?
Baby, mbona unalalamika sana? Huko una mambo mengi, si unajua tena?
Hata kama mambo mengi, yani mambo mengi gani anakufanya mtu uende kuanzia jana hadi leo?
Allah. Allah. Allah.
Sema nakula tu basi kwa kuwa na njaa. Alafu siku zingine ukileta misosi mwambie atie na nini ile.
Pilipili.
Hamna wale wanaita sijui harmonize sijui mayonnaise.
Nini? Unapenda mayonnaise baby?
Mm.
Haya basi.
Ngaka hivyo ili ninenepe.
Nikulishe mimi.
Unajua mimi nisiponenepa mamangu atakulaumu.
Fika hapa nikulishe. Nataka nikulishe.
Wewe.
Ah.
Kwa nini umekuja geto bila taarifa?
Sasa jamani, hapo si kwa mpenzi wangu naweza nikaja muda wote naotaka.
Sasa wewe unakujaje? Yaani unakujaje? Unatoka tuko umetembea unakuja. Hii ndio shida ya kutembea na mabegi tatu. Kakijisikia kanakuja, kakitumwa sabuni kanakuja, kakikosa kazi za kufanya kanakuja. Oh, hujui kama mimi na mke.
Jesus.
Oe, ushanizurulisha sana, nimechoka. Hebu eleweka, kwenu ni wapi bana? Mimi unanichanganya ujue.
Ilikuwa sijui ni nyumba hii hapa, sijui ni mtaa pili, mimi nimesahau. Ila
Kwa hiyo wewe una maana unataka kuniambia upajui kwenu eh? Unataka kuniambia upajui kwenu? Hem, shuka.
sasa kama mimi nimesahau nifanye.
Shuka basi kwenye pikipiki yangu. Haya, naomba hela yangu.
Mimi sina hela.
Yaani unizurulisha kuanzia kule hadi hapa afu unaniambiaje una hela?
Ngoja nikwambie kweli kakaangu. Mimi hapa unavyoniona sina sehemu pa kukaa, sina hela, sina hata hela ya chakula, sina chochote. Kuna mtu kanidanganya, kanitoa mkoani kule, kanileta huku hivi. Alafu sasa hivi nampigia hata apokee, kwanza hapatikani kabisa.
Kwa hiyo kuna mtu ulikuwa unawasiliana naye kakutoa mkoani kakuleta da.
Kwa hiyo kakaangu nilikuwa naomba unihifadhi nikakae na wewe.
Ah, haya naomba hiyo simu uliokuwa unawasiliana naye.
Sasa miongoni.
Nataka niamini kweli ulikuwa unawasiliana naye, naomba. Wewe unanizurulisha unanitoa kule unadhani mimi chizi, si ndio? How do you say?
Where is the soap?
Soap it means?
I can't see the soap. Where is the soap?
Wewe acha kunichosha, acha kujifanya mzungu wakati wewe mtaalamu mimi nakujua. Umeelewa sijui?
Give me a soap.
First, you have a dirty washroom. Your toilet is very dirty. I think I should call Dad and fire you right now.
Sema umekuwa sasa hivi naona kishevu kinakuja kamwili kanashamiri. Sasa hivi ushakuwa mtu mzima, hata tukikwenda Bangula hamna kesi. Sema ni bosi hayupo katoka. Afu sasa hivi naona kabisa unakuwa umeshamiri nini. Vipajapaja vimenenepa. Vipi niingie tujifungie choo?
We chizi nini?
Hiyo Kiswahili unajua. Mambo.
Poa.
Samani, nimekufuatilia toka kule na kukimbiza hadi nimekupata hapa. Unaishi wapi?
Pale kwa mzee Mpili pale.
Ah, pale mbele. Unajua nakupendaga.
Wewe na kazi yako hii unipende mimi, utaweza kunihudumia? Potezea.
Hii ondoka, nilikuwa nakutega tu mimi mwenyewe na hela kibao. Visu heshima. Sijui kanishtukia, nimeenda kuazima kodi lakini nakataliwa. Hivyo hivyo mwaka kufuzu.
Jesus. Allah. Allah.
Nini? Amka wewe shakali kaka kushakutuma uje niombe namba. Wengine si mademu watu tunajiheshimu babu. Kwa tafadhali kimsimu mtu apita barabarani nyo nyo. Dada, dada unasemaje? Au unasemaje?
Sasa ndugu yangu, usiambie umechafuka nyuma.
Nimechafuka.
Mtumie gesi jamani, mapolisi odili. Ona sasa unajizalisha. Chafuka ngombe namba gani wewe bwana?
Asante.
Namba asante nini?
Najua namuomba namba.
Sio vitu vyangu. Oh! Mina bangulo.
Hivi hapa ni kwako kweli?
Ah, kwangu jamaa je utawala. Mina bangulo. Mwanangu wewe jao mwanangu. Mimi nakwambia muda wote shemeji yako anakuja sasa hivi. Haya ondoka mimi nani.
Asa wewe mwanangu umeshindwa hata kunitumia message.
Message wapi ndugu yangu? Mimi nakwambia muda wote shemeji yako anakuja. Haya amekuja. Toka nje uongee shemeji yako.
Huwa nisikilize mwanangu, ndo nataka nikoe sasa, hapo ndo nimeshaingiza.
Message gani bwana? Wewe mimi geto langu, wewe mwanangu wewe pisha mimi nani? Afu baada hapo mimi nitakuwa extra time nitakuachia.
Okay, basi napiga chapu, nipe tu dakika hii.
Moja.
Eh.
Dakika moja hapo mimi. Moja, mbili, 45, 46, 47, 50, 58, 59, 60. Oya, kwisha. Kwisha.
Asa mwanangu kwisha vipi?
Nje kwisha.
Ndo nilikuwa na kosi.
Dakika moja imeisha kwisha.
Ndo nilikuwa na mwanangu, sasa mimi ndo nilikuwa.
Kwisha, acha niweke mbaya. Oya.
Asa demu wangu tunafanyaje sasa? Mlete demu wangu.
Tatu sam.